Wangapi unapofuatilia maombi na uliandika maombi 12, uliandika 12 na tayari maombi 6, mawili, matano, matatu yamejibiwa katika yale uliyoyaandika tangu tumeanza kuomba kwenye Operation Komboa Familia.
How many of you, as you are following the prayers, and you had written your prayers, 12, you had written your 12 prayers, maybe as 5, 6, 3, answered. And in those, from the moment we started to pray, you had written your house, or unemployment, you found it, or anything that has happened, a marriage, you have received it, anything that you'd written, and it has come to life.
Uliandika nyumba tayari, uliandika kazi umeshapata, uliandika jambo fulani limetokea, uliandika ndoa umepata, uliandika chochote na kimetokea. Kama upo na mpo hapa wengi sana, uliandika na Mungu amekujibu katika maombi 12, tayari Mungu amejibu.
If you're here, you had written and God has answered you. In 12 prayers, God has answered you.
Wengine nilikuwa Arusha, wengine maombi karibu 12 yote tayari, wengine maombi 9 yameshajibiwa, wengine maombi 6 yamejibiwa, kuna wengine ni mawili yamejibiwa.
Some, I was in Arusha. Some of them 12 prayers I answered those 6 of them or 3 of them. Some only 2.
Ni muda mrefu ulikuwa unateseka, baada ya kuandika Mungu amejibu.
It's a long time you troubled. But after writing your prayers, God has answered.
Kama upo uliojibiwa maombi katika 12, nyosha mkono wako juu.
If you're here, lift up your hand.
Katika 12 kuna yale Mungu amekujibu tayari, nyosha mkono wako juu.
In 12 prayers, lift up your hand.
Oh glory, simama.
Stand.
Simama kwa miguu yako miwili.
Stand on your feet.
Umeona majibu na umeona matokeo katika maombi 12.
You've seen the answers and you've seen the results in 12 prayers.
Unajua ni furaha unapoandika maombi na unaona Mungu amekujibu.
You know, it's a joy as you write your prayers and you see that God has answered you.
Yesu akasema, ombeni ili furaha yenu iweze kutimia.
Jesus said, pray that your joy be completed wherever you are.
Popote ulipo sasa, wewe ambaye umejibiwa maombi, kimbia hapa madhabahuni.
If your prayers are answered, run forward.
Wewe ambaye uliandika na umejibiwa, nitauliza maswali hapa, na umejibiwa mawili, matatu, hata 12.
That you'd written and you answered. 2, 3 to 12.
Katika maombi 12 tayari umeona majibu.
In 12 prayers, you've seen your answers.
Kimbia.
Run.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Sasa najua wengine kwa sababu tumeanza mapema hawajafika, ina maana hapa mngefika kule.
Because we've started.
Sema amen. Wangapi umejibiwa maombi kuanzia matatu kushuka chini?
How many? You've been answered your 3 prayer requests.
Nyosha mkono. Piga Yesu makofi. Wangapi umejibiwa mawili?
How many of you, 2 of you are answered?
Okay, wangapi umejibiwa matatu kwenda juu?
How many of you, 3 of them are answered?
Nyosha mkono juu.
Lift up your hand.
Hallelujah. Shusha. Wangapi uliandika unataka kazi au cheo na umepata?
How many have written? You're looking for an employment and you found it.
Nyosha mkono juu, unaweza kuona wote wamejibiwa.
Lift up your hand. All the,
Pigia Yesu makofi. Wangapi uliandika kuhusu biashara, uchumi wako na umepanda tayari?
how many of you had written about business and your finances lifted?
Ona mikono hiyo, pigia Yesu makofi. Na wewe uliandika leo utajibiwa kuanzia leo.
If you had written today, you'll be answered today.
Wangapi uliandika kuhusu mambo ya kuolewa au kuoa na tayari imekuwa ndani ya miezi 6, 7?
How many of you wanted to marry and be married? And it has happened.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Wangapi ilikuwa ni ugonjwa ukaandika na umepona?
How many of you was sickness? You had written and you healed.
Oh, pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Na nda miujiza.
Who is a miracle worker?
Arise.
Inuka.
Sema ayaya.
Mungu amenitendea muujiza wa ajabu. Nilikuwa naumwa kansa, ndio, kwa muda wa miaka 7.
Kansa. Ndio.
Nilijiungamanisha na ile huduma ya saa 3 usiku, ndio nilikuwa nachukua maji pamoja na mafuta.
Maombi ya usiku. Ndio.
Mtume anaposema kwamba jiungamanisheni, Mungu hana barrier, the God has no distance barrier. Nikawa najiungamanisha, leo hii nimepona.
Kansa haipo tena.
Kansa haipo tena.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. No cancer. Utaondoka hapa no cancer, no HIV, no umaskini, no giza.
Hello, no poverty, no darkness.
Namshukuru Mungu kwa kunitendea muujiza. Mimi nimetoka Bukoba, nimefanyia operation mwezi wa 4 tarehe 3. Baada ya operation nikaanza kupata changamoto, nikarudi hospitali government, wakaniambia kwamba kwenye kizazi tunaona kwenye mlango wa kizazi kuna saratani, tunakusukuma Bugando.
Kuna kansa wakakuleta Uganda.
Kufika Bugando wakapima, wakasema tunaona hakuna tatizo, lakini tukiangalia kwa macho Tunaona kama dalili za saratani. Nikasema hakuna saratani. Basi wakasema tunachukua kinyama tena mara ya pili, wakaenda kupima, ndio wamenipigia simu kwamba majibu tayari nije. Wakati inafika hapa wakaniambia majibu una kansa, lakini kansa bado iko chini, haijapanda. Nikasema sina kansa. Ndipo nikasikia baba ameingia mahali hapa kuna mkutano. Nikasema mimi naingia kwenye mkutano, ugonjwa wa kansa na ukataa, naenda kuponea kwenye mkutano. Nilipoandika maombi nimepona kwa jina la Yesu.
Ulipoandika maombi,
Maombi 12 nilipoandika jana, nimefunguliwa kwenye maombi mahali hapa, nimetoa uchafu kama usaa, namshukuru Mungu.
uchafu kama usaa.
Uchafu unatiririka kama usaa.
Tatizo unalisikia tena?
Mungu na sina tatizo, nilikuwa siwezi kuinama sana, nilikuwa siwezi kuinama, sasa hivi nainama, mshono ulikuwa unanibana, sasa hivi niko huru.
Ulikuwa wazi?
Kwa kweli namrudishia heshima na utukufu Mungu aliyenipa.
Haleluya! Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker.
Hutateseka tena. Pigia Yesu makofi. Na wewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, nilikuwa na uvimbe kwenye sehemu zangu za uzazi. Toka 2016 nikafuatilia mahubiri.
Mama, ulikuwa na kansa, ulikuwa na uvimbe?
Nilikuwa na kansa kwenye sehemu za uzazi.
Ulijuaje una kansa?
Nilipima
Ulipima wapi? Hospitali gani?
Coptic Musoma.
Musoma, eh? Wakakwambia una kansa.
Nikaambiwa ndio.
Aha, sasa tuambie kilichotokea.
Kilichotokea mwezi wa 6 mwaka huu nilienda Kawe, ni ile kukanyaga mafuta. Nilikanyaga mafuta siku yote tarehe 6 mwezi wa 6.
Ndio.
Nilivyotoka huko nikapima, nikaambiwa tena kansa sina.
Hauna uvimbe wala kansa.
Ndio.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Unayo furaha?
Ninayo furaha.
Nenda ukafanikiwe.
Mimi nimeteseka na saratani ya mfuko wa kizazi miaka 6.
Miaka 6.
Ninateseka. Baada ya hapo mume wangu alikuja Dar es Salaam.
Mumeo alikuja Dar.
Akanichukulia maji na mafuta.
Aha.
Akaniletea. Nikaendelea kutumia nyumbani. Baada ya hapo nilienda kucheki mwezi wa 4. Bugando, wakasema Mary umefanya nini? Kwa sababu ilikuwa na Mary umefanya nini?
Wakasema umefanya kitu gani? Ukasema
Mary umefanya nini? Nikasema natumia mafuta ya Mwamposa kwa sababu nilikuwa na bleed sana.
baada ya kutumia mafuta na maji
Nimekausha kansa ya mfuko wa kizazi.
wakakuuliza umefanya kitu gani? Ukawaambia.
Nikamwambia natumia mafuta ya Mwamposa.
Sasa wanamuelewa Mwamposa wale?
Yaani sina tatizo tena.
Wale madaktari walielewa?
Hapana, waliniuliza sana.
Wanasema Mwamposa,
Nikasema Mwamposa yuko hivyo, nikamwambia Mwamposa anapatikana Kawe.
unawaelekeza.
Nikasema
Usiogope kuwaelekeza madaktari ili wajue nguvu ya Mungu, nao wabarikiwe na kazi wanaoifanya ni njema, lakini wanatakiwa kujua.
For them to be blessed and to know.
Na tunamshukuru Mungu sasa hivi madaktari wengi wamejua, wakigundua jambo limezidi uwezo wa elimu, wanasema nenda Tanganyika Packers, nenda kwa watumishi wa Mungu.
And we give thanks to the doctors have known when it's beyond them, they'll ask you to come to go to the servant of God.
Zamani walikuwa nenda gizani kwa waganga wa kienyeji.
Back in the days, they would ask you to go to the witch doctors.
Haleluya! Waganga wa kienyeji lazima kazi zao zife.
Witch doctors, their work must die.
Watu wa Mungu lazima wafunguliwe kila eneo, na watu wajue nguvu ya nuru sio nguvu ya giza.
People of God must be delivered every area. And for people to know the power of light and not the power of darkness, say amen.
Sema amen. Umefurahi mama?
nimefurahi sana.
Hauna kansa tena.
Sina kansa tena.
Nani amekuponya?
Yesu.
Bwana Yesu, asante kumponya mwanamke huyu kansa. Utukufu ni wako. Nenda ukastawi wewe na familia yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Royce David, ni mkaaji wa Mwanza.
Ndiyo.
Mimi nimeteseka na magonjwa muda mrefu, lakini namshukuru Mungu, mwaka huu mwezi wa 5 niliondoka nikaenda Kawe.
Aha. Ukaja Kawe.
Ndiyo.
Ulikuwa na magonjwa gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na kisukari na saratani ya shingo ya kizazi pamoja na presha ilikuwa iko juu sana.
Aha. Aha. Ndiyo. Ukaja Kawe.
Lakini ndiyo. Nilipofika Kawe nilinunua mafuta na maji.
Ndiyo.
Nikaanza kutumia. Kwa muda wa siku 3 nikaanza kusikia hali yangu inabadilika, naweza kupata nguvu.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu, niko pale pale Kawe, nilienda na kipimo changu cha sukari.
Ukaenda ukiwa pale pale Kawe.
Ndiyo.
Ukawa na kipimo.
Ndiyo.
Au ukapima.
Sukari ilikuwa 31.
Ilikuwa 31.
Ndiyo, lakini nilipofika Kawe nikatumia mafuta na maji.
Nikapima ikawa 25.
Aha.
Nikamshukuru Mungu kwa hilo. Nikachukua maji na mafuta nikarudi Mwanza mwezi wa 6 tarehe 10.
Aha.
Nimekuja nimeendelea kutumia mafuta na maji. Namshukuru Mungu, jana nimepima sukari.
Iko ngapi?
Nimekuta iko 6.1. Namshukuru Mungu sana.
Pigia Yesu makofi. Na ulikuwa na saratani?
Saratani nimeenda Bugando ndipo kliniki yangu ilipokuwa.
Saratani ilikuwa wapi?
Ilikuwa shingo ya kizazi.
Ndio.
Nimeenda nimepima, make walichukua nyama wakapeleka maabara.
Ndio.
Wakasema saratani natakiwa mwezi wa 7 nianze kliniki ya saratani.
Ndio.
Lakini juzi nimeenda, nimepima, nimekuta sina saratani tena.
Pigia Yesu makofi. Tunataka mpaka madaktari wathibitishe pia.
We want the doctors to.
Kama ni ya kuthibitishwa likathibitishwe. Kipimo kile kile kilichosema na HIV kitasema hakuna tena, hatuioni. Mungu amekutendea nini?
Amenitendea mimi, mume wangu alinikimbia ndani ya miaka 3.
Akawa hayupo.
Akawa yupo.
Ukaandikaje?
Niliandika tu Mungu, nimeteseka vya kutosha, nilikuwa nalia sana, yani nilikuwa sina amani.
Uliandika vipi? Unataka nini?
Niliandika nikasema naomba Mungu mrudishe mume wangu.
Nini kimetokea?
Mume wangu ameanza kunipigia simu na mahitaji ambayo nilikuwa siyapati, ananiletea.
Alikuwa akupigia hata simu.
Hakuna. Mpaka sasa hivi hapa ananitafuta, niko hapa ananitafuta.
Anakutafuta.
Nini?
Watakutafuta.
Niliandika ninunue kiwanja tayari. Niliandika nizidiwe na wateja tayari sasa hivi.
Kiwanja umeshanunua.
Ndio. Niliandika nizidiwe na wateja tayari nimezidiwa na wateja.
Yaani hujazidiwa na madeni, umezidiwa na wateja.
Ndio nimezidiwa na wateja.
Leo utatoka hapa utazidiwa na wateja. Utazidiwa na mafanikio. Unayo furaha?
Nina furaha sana. Nilipotezana na babangu miaka 5.
Baba yako miaka 5.
Ndio niliandika babangu anitafute. Alinipigia simu akaja mpaka nyumbani kwangu babangu.
Baba yako.
Ndio.
Yale wanadamu hawezi kutenda, Mungu atakutendea. Unayo furaha?
Nina furaha sana. Pia niliandika wanangu wafaulu, wametoka nafasi ya 100 wamekuwa wa pili, nimekuja nao wako kule.
Nafasi ya 100 wamekuwa wa pili
Ndio. Ndio, nimekuja nao kule.
ndani ya mwaka huu tu.
Ndani ya mwaka huu niliandika, nikaandika tu kwenye TV, sijawahi kufika kasi.
Baba, nabariki watoto wako. Nakushukuru kwa sababu ya majibu.
I thank you because of the answers.
Nakushukuru kwa sababu ya kufungua watoto wako.
I thank you because of delivering your children.
Nakushukuru kwa sababu ya neema yako.
I thank you for your grace.
Nabariki watoto wako hao.
I bless your children.
Nabariki maisha yao yote.
I bless their whole lives.
Nabariki uchumi wao.
I bless their finance.
Naomba Mungu kawajibu maombi 12 katika jina la Yesu.
I ask that God, you answer their prayers in the name of Jesus.
Amen.